Cha kushangaza kaniona keki, maneno yake yasiyo na breki, mbele ya mshua kaniona feki. Ilikuwa
Eh bwana, mimi hapa ni Braziliano kwa tumia studio tangazaji la muda wote ndani ya kambi. Hatimaye niko na Shobi Yopa. Ni kwamba siku ya leo tumetamani kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na ukimya ambao umekwisha kuonekana kwa upande wake baada ya P-Boy kuondoka. Na wadau wengi na mashabiki wengi wanadai kusema kwamba Shobi Yopa ni kwamba alikuwa anamtegemea sana P-Boy. Tuko hapa katika harakati ya kupiga story mbili tatu. Nikidhani wewe mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV ni kwamba ulikuwa umekwisha kujiandaa katika harakati ya kusikiliza story mbili tatu kuhusiana na Shobi Yopa pamoja na P-Boy. Kwenye upande wa kameramani niko na Rojo Rojo Limited Company. Kaka, mambo vipi?
Shwari.
Uko sawa kabisa.
Niko poa.
Eh bwana, ni kwamba kwa muda mwingi sana Shobi Yopa tulikuwa tusiyasikia sauti yako wala kukutana na wewe kitaani kaka. Mbona hivyo?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Ya matatizo ya familia tu. Ya.
Asante sana. Na pengine una kitu gani cha kutuambia siku ya leo? Umejisikiaje kwanza MBL ya kama MBL kuja kupiga story mbili tatu kuhusiana na wewe?
Kwanza mimi nimejisikia furaha sana alafu nimependa.
Asante sana.
Yeah.
Kaka, ni kwamba tulitamani kwanza kabla tujaingia kwenye mada zetu za siku ya leo, kwa upande wako wewe kama wewe ulijisikiaje baada ya msanii mmoja kutoka nje ya kambi na kuja kupiga ngoma ambayo ilichukua hit song namba 1 hapa kwetu kambini? Pisikali cha Babembe.
Mimi nimejisikia fresh tu, nimejisikia fresh. Ya, ile ni kawaida.
Ni kawaida.
Yeah.
Na kuna nyinyi wasanii wa kempo?
Mimi sijaona kwamba amefanya cha ajabu, kama ni songe waga tunazifanya na zinafanyika. Lakini alichokifanya mimi nimpa big up sana ya hongera yake.
Asante sana.
Yeah.
Eh bwana, ni kwamba siku ya leo tuna mengi ambayo tutatamani kufahamu kuhusiana na braza. Ni kwamba braza, kwa upande wako ni kwamba ulikuwa kimya, lakini baada ya kufika mwezi huu wa 4 ambao sisi tumekwisha kuacha hapo nyuma, ni kwamba ulionekana baada ya kuanza kutangaza kazi yako mpya na hatimaye kazi ikakuja. Kwa kuwa ukimya wako ulikuwa unatokana na kitu gani zaidi sana Shobi Yopa?
Ya, mimi nitasema kama jinsi nilivyokuambia mambo ya familia yalikuwa yameniweka busy. Hivyo hivyo tunajua bana kutoka kwenye bendi na mtu kujisimamia kidogo kulikuwa kuna ugumu fulani. Ya, na ndio maana nilikuwa kimya, lakini Shobi Yopa ndo nimekuja sasa.
Ndio umekuja
Wategemee vitu juu ya vitu, kazi juu ya kazi yani.
Hauna gadogo, hauna gadogo.
Hamna, sinaga baya, yani mimi nikitoa natoa.
Ya, asante sana. Na kuna wasanii wengine ambapo walikuwa wanasema kwamba Shobi Yopa hawezi tena akarudi kwenye game kulingana na kitu ambacho ulikuwa unategemea msanii mwingine kama gisi walivyokuwa wanasema. Je, kuna uwezekano wa mtu mwingine kutegemea msanii mwingine kabisa?
Kumtegemea vipi kwanza?
Maana Ambao wanasema kwamba kwa upande wako wewe kama wewe ulikuwa si mtunzi wa zile ngoma zote ambazo unazipiga, kwamba ulikuwa unapelekwa na Strika P-Boy.
Labda mimi sielewi. Mimi nitakachokiongea siwezi nikaongea sana. Mimi nitakachopenda wanifuatilie, wanipe macho sasa. Waone je, Shobi Yopa kweli pale alikuwa anaandikiwa, alikuwa anapelekwa na mtu fulani. Ya kupelekwa kweli nilikuwa napelekwa kwenye mambo mengine, lakini sio kwenye mambo hayo wanayosema. Brother P ndo alikuwa CEO. Na ndo alikuwa tusimamia, lazima yeye ndo alikuwa anatupeleka kwenye mikakati yake. Lakini sio kwa hapo wanapoongelea kunipeleka kivipi, hapana. Ila wanipe macho sasa waziangalie kazi zangu.
Kwa hiyo ukimya wako haukuwa kutokana na kwamba uliwachwa na P-Boy, lakini ukimya wako ulikuwa ni matatizo ya kifamilia.
Ukimya wangu kwanza ulikuja mimi kutoka kwenye bendi pale Team Streka. Ya, kwa sababu pale kwenye Team Streka mimi sipo. Mimi Shobi najisimamia mimi kama mimi yani.
Sasa hivi.
Niko mimi kama mimi. Team Streka ni Team Streka na Shobi Yopa ni Shobi Yopa.
Asante sana. Ni kwamba tulitamani basi kufahamu kitu kimoja kama Nyarugusu. Nikizani Nyarugusu anakuona kwa sasa hivi. Baada ya kusema kwamba kwa upande wako kwa sasa hivi watu wakupe macho. Waangalie ni kitu gani ambacho unakwenda kukiandaa. Sasa kuna watu wengine ambao wanakuwaga wanatamani wapigie kale kangoma kale ka live kale ambapo ulienda kuimba na mwanadada Huba it song kwa upande wa Shobi Yopa. Kuna watu wengi ambao hawajafahamu kwamba ile ngoma kweli ni wewe ndio uliandaaga. Mchezaji P-Boy kwenye ile ngoma kuwepo.
Hamna, Blaza hajashiriki kwenye ile ngoma. Ya, japokuwa alishiriki kwenye zoezi ya ile ngoma, lakini hajashiriki kwenye uimbaji kuweka vocal mle ndani, hapana.
Mambo yako yote yale.
Mambo yetu kwa maana tulikuwa wanne mle.
Hayo ni mambo yako.
Mimi nitasema ilikuwa ni mambo yetu, tulikuwa wanne mle, sio sema kwamba eti ule wimbo ulikuwa ni mambo yangu, hapana. Yalikuwa ni mambo yetu.
Ya, asante sana. Ni kwamba ndani ya mwaka huu tutegemee kitu gani kutoka kwako basi?
Mwaka huu kwanza mimi kuna siri fulani mimi na albamu yangu mimi.
Una album?
Yeah.
Itangaze basi.
Yeah, albamu yangu mimi inaitwa Nyarugusu Talent.
Nyarugusu Talent.
Yeah, ambapo mtatoa na kila msanii. Yani mimi nitaimba na kila artist wa hapa kwetu ambao atajisikia, kwa sababu nitamfikia kila msanii na yule ambao atakataa, lakini mimi nitamfikia kila msanii ila nifanye naye kazi.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu, na ndio maana EP yangu nitaitangaza Nyarugusu Talent na ndio inaitwa 88.
Asante sana. Ni kwamba kwa sasa hivi hiyo hapo ni ndoto ambao wewe tayari ushakuwa nayo, na kabla ya kutangaza nikizani kila kitu ushakiweka kuwa kwenye serious. Kwenye upande wa management vipi kuhusiana na hapo?
Mimi nitasema management, wafadhili.
Wafadhili kwa upande wako, ili kufadhili albamu yako.
Wafadhili mimi nitasema sina wafadhili, japokuwa ni support tu ya watu, yani wana tu. Kama hata na wewe unaweza ukajisikia Shobi, mimi kuna kela fulani hapa mwanangu weka vocal ya fresh support kama hizo, lakini kama ni management Shobi Yopa bado anahitaji nguvu.
Yeah.
Ya japokuwa nina nguvu ndo nimekuja mimi kama mimi kuwatolea vitu, lakini bado nahitaji nguvu zingine.
Asante sana. Ni kwamba kivipi na kwa nini ulitaka sana kujiita Shobi Yopa?
Shobi Yopa. Shobi Yopa, ukiangalia Shobi kuna jina langu pale.
Shabani.
Ya, hamna. So lazima niseme bwana. Yopa ilikuwa ni jina la wana tu, walinizoea wanangu wakawa wananiita Yopa. Unajua katika ukiwa na marafiki zako kuna majina fulani hata marafiki wanaweza kuwa wanakuita unakuwa unakataa. Alafu unakuja kujikuta imemeki imekaa, alafu unazoea unakaa vile, yani ndio ikawa pale Shobi Yopa.
Yeah. Shobi Yopa.
Yeah, lakini Shobi kuna maana yake ya jina langu pale.
Kuna maana yake ya jina lako.
Ndio, ndio.
Jina halisi kutoka kwa wazazi.
Ndio, ndio.
Jina la ukoo.
Ndio.
Ni kwamba brother, tulitamani pia kufahamu kitu kingine kuhusiana na wewe Shobi Yopa. Ni kwamba kwa upande wako wewe kama wewe, ni vitu vingapi ambavyo Shobi Yopa hawezi akavifanya?
Vitu ambavyo mimi sipendagi kuvifanya au ambavyo siwezi nikafanya. Vipo tu ni vingi.
Tungetamani vile vichache.
Shobi Yopa kwanza mimi sipendagi wanawake.
Wanawake.
Yeah, siwatakagi sana. Siwatakagi, yani mambo kama hayo sitakagi. Shobi Yopa mimi sitakagi mambo ya kelele kelele, hapana hapana. Yeah.
Na unahisi ni kauli gani mtu akikwambia utadhani kwamba anakushusha brand?
Mtu kuniita mimi mpumbavu bro.
Hautakai.
Yani sitakagi, yani mtu ananiambia mimi mpumbavu kwa sababu katika upumbavu sitakagi tu neno. Yani mtu yeye sitakagi yani.
Hautakaji upumbavu. Alafu mtu akikwambia koma wewe, hapo unajisikia raha.
Sasa hamna bana, sasa unanikomesha kwa lipi? Unanikomesha kwa lipi sasa?
Asante sana brother, ni kwamba Shobi Yopa atangaza kazi yake mpya albamu, ni kwamba anadai kusema kwamba kama artist wengi sana hapa kwetu Kempo, ni kwamba anaandaa kazi zake na tukubali kumpa support mashabiki mafanisi wa Shobi Yopa, ni kwamba tumtegemee kwa mwaka huu, ana mambo mengi ambayo atakuja kuwapa kama burudisho kwa Nyarugusu. Nikwambie kitu kimoja tu kwa siku ya leo, tuna mengi ambayo tumekwisha kuenjoy kutoka kwake Shobi Yopa, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ndani ya maelfu ya kambi ya wakimbizi kabisa, bila kusahau kwamba huyu ndiye msanii ambaye ametoka kwenye timu Strika na kwa sasa hivi hapa kambini ameandaa kitu kizuri na nikizani kitu umekwisha kipokea kama gisi watu wengine walivyokipokea. Kaka, tulitamani kufahamu zile haswa ambazo ulikwenda kuzipitia, yale tunasema kwa Kiswahili cha nyumbani kule Kongo tunasema yale mahangaiko ambayo ulipitia, zile haswa ambazo ulipitia baada ya kutoka pale timu Strika na kuanza kujitegemea kama msanii. Ni mambo magapi ambayo ulikutana nayo na hadi ikawaje ukaja kutoa hii ngoma ambayo wewe mwenyewe ulikuja kuitoa? Na ngoma hii kabla ya kutunga hii ngoma kwa wewe ni moment ilikuweje hadi ukaja kupata ngoma ambayo ni hit song kwa upande wako? Ya.
Mimi kwanza nitasema mahangaiko ni mengi tu, matatizo yalikuwa mengi mimi kutoka pale kwa sababu cha kwanza mafans yani mashabiki wale wa Team Streka hawakufurahia. Wale ambao nilikuwa nao pale, kuna wengine kabisa walikataa, ndio gesi ameenda hatoweza, hatofanya chochote, hatofanyikiwa. Kwa vile wana walikuwa nani, walikuwa wanapenda gesi tulikuwa tunaimba pale wote nini, walikuwa wanafurahia. Sasa nilivyotoka kwanza, hiyo ni changamoto ambayo ilinisumbua sana. Yeah, wana walisema maneno mengi tu, lakini nilipiga moyo konde nikawa nimevumilia.
Yeah.
Yeah.
Na ilikuweje baada ya wewe kukaa kimya na ukafikiria kwamba kwa sasa hivi muda ndio umekwisha kufika wangu mimi kuingia studio ili nipate kuburudisha mashabiki? Ile moment ambazo ulikumbana nazo zile.
Unajua maisha yanahitaji haraka bro. Kipindi bado umefeli au umekwama, vumilia yani, kaa tu tula yani. Sasa mimi nilikaa kimya nikawa nimevumilia, lakini kipindi changu ndio kile ndo kimefika sasa. Shobi Yopa ndo nimekuja mimi kama mimi yani. Ila ndio maana nimesema kwamba eti mashabiki zangu mimi wanipe macho na watu wanipe macho.
Yeah.
Yeah.
Pengine una kitu gani cha kuwahaga mafanisi wote wafuatiliaji wa mziki ndani ya kambi na nje ya kambi wa Shobi Yopa?
Yeah, mimi nitakachowaambia mashabiki zangu wote nitakachowaambia ni kwamba Shobi Yopa mimi ndo nimekuja na wawe tayari kupokea vitu vyangu. Nimekuja mimi kama mimi. Sijawahi kufanya kibovu na sijawahi kuwapatia mambo mabovu. Ila wazidi kunifuatilia tu. Mimi bila wenyewe siwezi kabisa kusema ukweli.
Asante sana, asante sana. Ewa kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho hapa ambapo tulipo hatujafika hitimisho, ni kwamba tulitamani kufahamu kwa Shobi Yopa katika ngoma hii ambayo umekwenda kuitoa siku hizi, kuna vesi moja ambayo ulikwenda kuimba. Unajua kuna vesi ambayo inakupelekaga mwimbo. Kwa upande wako ile vesi tunatamani ni vesi ipi ambayo wewe uliimba ukiwa kwenye hisia kali kabisa?
Kama wewe uliona verse ipi pale kwenye ile ngoma, verse ipi ambayo ilikufurahisha?
Baba, kuna sehemu moja hivi ulianza kuimba vizuri hapa ndo ukakata kwanza, afu ndo ukapanda zaidi sana. Yaani ile ngoma nilivyosikia, sema tu mambo ya kukaliri kitu muziki kwenye kichwa. Mtazamaji wa MBL hapa anaweza kacheka. Lakini kuna sehemu moja ambapo ilifika ngoma hivi, sawa, ukakata kama kabiti kakatulia hivi, afu ukapandisha ka sauti nya. Ile sehemu ile tunatamani kusikia. Hebu nipe kwanza burudani kidogo kuhusiana na hiyo sehemu.
Verse ya pili unaongelea?
Ya, verse ya pili pale.